Watumishi, lakini pia waandishi wa habari tuliokusanyika hapa siku hii ya leo, kama kila mmoja wetu, kila Mtanzania tunavyofahamu, maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa yanaendelea. Uchaguzi huu ambapo unatarajia kufanyika tarehe 27 mwezi wa 10, mwezi wa 11 2024, maandalizi yanaendelea. Zoezi ambalo linaendelea sasa ni kujiandikisha katika daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyofahamu, uchaguzi huu unawahusu wakazi katika vitongoji, wakazi katika mitaa au wakazi katika vijiji. Ninatambua kumekuwepo na mkanganyiko kati ya daftari la kudumu linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na daftari la makazi au la wapiga kura wa serikali za mitaa watakaoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Kutokana na mkanganyiko huo, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumehakikisha kila Mtanzania anapata uelewa na ufahamu kwamba daftari la kudumu, marekebisho ya daftari linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ni tofauti na daftari la makazi linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili baadaye waweze kuchagua viongozi watakaoongoza kwenye vijiji, viongozi watakaoongoza kwenye mitaa na viongozi watakaoongoza kwenye vitongoji. Hivyo wananchi waendelee kujitokeza ili tarehe 27 waweze kupata haki ya kupiga kura. Usipojiandikisha sasa kwa ajili ya daftari la serikali za mitaa, maana yake utakosa haki ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Lakini lazima tukiri kwamba mkanganyiko huu unahitaji kuendelea kutolewa elimu, na ikumbukwe kwamba mchakato wa uchaguzi ni mchakato wa mwaka mzima, si mchakato ulioanza leo. Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tulianza maandalizi toka mwaka jana mwezi wa 10, kwa sababu mchakato wa uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima, na mchakato huu haufanywi tu peke yake na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mchakato huu ni wa kila mmoja wetu. Mchakato huu ni wa kila Mtanzania. Mchakato huu unawahusu kila mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini mchakato huu unavihusu vyama vya siasa. Kila chama kina wajibu kuhakikisha tunatoa elimu kwa Watanzania, wanatoa elimu kwa wanachama kwenye vyama vyao, na elimu hizo ziwe ni elimu za kuondoa mkanganyiko unaoweza kujitokeza baina ya daftari la kudumu linalosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na daftari la makazi linalohusika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwasihi na kuwaomba Watanzania kwamba uchaguzi huu si wa serikali unaosimamia, uchaguzi huu si uchaguzi tu kwamba ni wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hapana. Uchaguzi huu ni wa kila Mtanzania. Uchaguzi huu unavihusu vyama vyote vya siasa, vyama vyote 19 vya siasa. Niwasihi na niwaombe kila mmoja wetu kujitokeza katika kutoa elimu na kuhamasisha Watanzania, kuhamasisha wanachama wa vyama vyao kujitokeza na kuondokana na mkanganyiko ambao umekuwa ukijitokeza pengine siku hadi siku.
Lakini lazima tukiri pia kwamba katika zoezi hili linaloendelea kumejitokeza masuala mbalimbali ambayo wadau wa vyama wamekuwa wakiyasema kwamba pengine hayajakaa sawa, na baadhi ya masuala haya nitayatolea ufafanuzi. Ipo hoja ya kuhusu TAMISEMI kutofanya au kuhamasisha utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba kazi kubwa haijafanyika ya kutoa elimu kwa wananchi, ya kuhamasisha kujiandikisha. Ninaomba niwakumbushe Watanzania kwamba mchakato huu tumekubaliana kwamba ni mchakato wa mwaka mzima, na kazi hii ya kutoa elimu imefanyika katika kila kona ya nchi yetu. Ninawapongeza sana wakuu wa mikoa, ninawapongeza wakuu wa wilaya, ninawapongeza wakurugenzi wa halmashauri, majiji, mamlaka ya miji na halmashauri za wilaya kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya utolewaji wa hamasa, utolewaji wa elimu ya kujiandikisha, lakini utolewaji wa elimu ya umuhimu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na eneo hili ninyi waandishi wa habari ni mashahidi kazi kubwa inayoendelea kufanywa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi kubwa inayofanywa na wakuu wa mikoa katika mikoa yao, hamasa mbalimbali zinazoendelea. Kila mmoja wetu ni shahidi kwamba kazi inafanyika ya utolewaji wa elimu, kazi inafanyika ya ufafanuzi kuhusu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka. Lakini hapa ninavipongeza sana vyombo vya habari, television, radio, magazeti na hata kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata wasanii mbalimbali vijijini na mijini wameendelea kutoa elimu kuhusu uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na kwengine wanatumia mpaka lugha au lugha za maeneo husika ili wananchi katika maeneo hayo waweze kuelewa kile ambacho uchaguzi umekusudia. Kwa hiyo niwapongeze sana vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa hamasa, nivipongeze vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa elimu, na huu ndio msingi wa nchi yetu. Nawapongeza sana vyombo vya habari kwa kazi kubwa hii ambayo mnaendelea nayo. Ushirikiano wenu pamoja na TAMISEMI hakika unaonyesha dhahiri kwamba kazi kubwa inaendelea kufanyika, na eneo hili tutaendelea nalo kama ambavyo limekuwa likifanyika la utolewaji wa elimu, tutaendelea nalo. Na mimi niwasihi viongozi wa mamlaka, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu ili kuwafikia wananchi katika maeneo yao. Elimu hii ambayo inakusudiwa hapa ni ile ambayo itawafanya wananchi waweze kuelewa katika lugha ya mawasiliano ya moja kwa moja katika maeneo husika. Kama ni vijijini, waendelee kutumia lugha katika maeneo yale, lugha za asili ziendelee kutumika kama ambavyo wameendelea kuzitumia katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ambapo pengine lugha ya Kiswahili haitumiki sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwapongeze vyombo vya habari, niwapongeze watendaji kwa kuendelea kutoa elimu ya kuhamasisha wananchi katika kuwafikia na kuwakusudia kuleta elimu ya ufahamu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo letu kuu ni kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu kuhusiana na uchaguzi wa serikali unaokuja hivi karibuni tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Lakini kila halmashauri, kama ambavyo nimetangulia kusema, inaendelea kufanya hamasa kulingana na tamaduni za wanajamii wa eneo husika ili kuhakikisha kuwa kila mmoja amefikiwa. Na hili nalithibitisha wazi kuwa hakuna wakati ambapo TAMISEMI imejiandaa kama wakati huu. Maana yake ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu Ni uchaguzi ambao hamasa kubwa sana imetolewa kwa Watanzania kuliko chaguzi zote zilizopita. Kwa hiyo hili ni wapongeze watendaji ambao wanaendelea kulisimamia na tutajikita kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni wa hamasa, kila Mtanzania anaelewa kile ambacho kinaendelea katika maeneo yetu. Lakini tukumbuke kwamba tuko kila eneo. Ukienda kwenye digital utatukuta. Tunaeleza ufahamu, elimu kuhusu uchaguzi huu. Ukienda ida utatukuta. Ukienda kwenye vyombo vya habari kupitia TV, television, lakini pia kwenye matamasha mbalimbali. Hamasa imeendelea kutolewa kuhusu uhamasishaji na utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ikumbukwe pia kwamba zipo taasisi zaidi ya 83 ambazo ziliomba kwenda kutoa elimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na mimi niendelee kuzihamasisha taasisi hizo kama namna ambavyo walivyoomba, basi wahakikishe kwamba elimu hiyo iwafikie Watanzania katika kila miji, katika vijiji na vitongoji, ili Watanzania waweze kuelewa kile ambacho kimekusudiwa kwao kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Taasisi hizi zaidi ya 83 ziko katika kila mkoa, zipo katika kila wilaya, zipo katika kila kijiji na tarafa, ziko katika kila kitongoji, zipo katika kila kata katika nchi yetu hii Tanzania. Jukumu lao kubwa ni kwenda kutoa elimu, na niwasihi viongozi wa taasisi hii, ni wajibu wao kuhakikisha kwamba kwa namna walivyoomba, basi elimu hiyo iende kwa kila Mtanzania kwa namna ilivyokusudiwa. Aidha, kama ambavyo nimetangulia kusema, ni wajibu wa vyama vya siasa kuhakikisha vinatoa elimu ya uchaguzi huu kwa wanachama wao, na sio kulaumu tu, hata wao wana jukumu hili. Nimetangulia kusema uchaguzi huu ni wa kila Mtanzania, yule aliyefikisha miaka 18 na kuendelea. Uchaguzi huu unavihusu vyama vyote vya siasa 19. Niwaombe kila kiongozi wa chama ambacho kitashiriki kwenye uchaguzi huu, yeye awe wa kwanza katika utoaji wa elimu na si kulaumu tu kwa serikali, pengine elimu haijatolewa vya kutosha. Lipo jambo lingine ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi, ni kuhusu wasimamizi wa vituo kukataa kutoa takwimu za uandikishaji kwa mawakala. Ndugu zangu, kumekuwepo na baadhi ya watu wakihitaji kupata takwimu za uandikishaji za kila siku kutoka kwa waandishi. Nitoe ufafanuzi juu ya jambo hili kwamba mawakala wanatekeleza jukumu lao la msingi la kuhakikisha wananchi wanaofika kujiandikisha wanajiandikisha kwa mujibu wa kanuni, wanajiandikisha kwa mujibu wa miongozo pasipo bughudha. Suala la ukaguzi wa daftari lipo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Mkiisoma vizuri kanuni ya 10 fasiri ya 4 na 5 tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 11 fasiri ya 4 na 5 tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 zimeweka wazi baadhi ya zoezi kukamilika. Limeweka wazi kuwa baada ya zoezi kukamilika, orodha ya wapiga kura itabandikwa na wananchi wote wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa watakagua daftari ili kujiridhisha na usahihi wa orodha iliyotolewa. Jukumu kuu walilonalo mawakala wa vyama vyote vya siasa, tunatambua kila kituo kuna mawakala, na kwa mujibu wa kanuni mawakala wote wa vyama vya siasa wana wajibu wa kuwatambua wale wote wanaokwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa unaokuja tarehe 27 mwezi wa 11. Tumesema hapo awali, uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima, na kanuni zimeweka ufafanuzi wa kina kabisa kwamba baada ya zoezi kukamilika, Majina yote yatabandikwa, yatakuwa wazi, maanake si siri, yatakuwa wazi, na kila kiongozi wa chama na wananchi wanayo haki ya kwenda kufanya ukaguzi na kujiridhisha kutokana na majina yaliyoorodheshwa katika daftari hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na endapo kutakuwa na kasoro zozote, ni fursa ya kurekebisha kasoro hizo, na kanuni imeweka wazi utaratibu wa nini kifanyike iwapo kutakuwa na kasoro ambazo zimebainika. Jukumu la mawakala wa vyama vyote vya siasa ni kuwatambua wale wote ambao wanajiandikisha katika maeneo yao, na jukumu la waandikishaji wao, shughuli kuu wanayoifanya ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaofika kujiandikisha wanaandikishwa bila kuwepo kwa bugdha, na hili limefafanuliwa vizuri katika kanuni za uchaguzi ambazo nimezitaja hapo awali, sura namba 500, tangazo la serikali namba 571, tangazo la serikali namba 572 na tangazo la serikali namba 573 na 574. Ni vyema niwaombe tupate fursa ya kupitia kanuni hizi. Kanuni hizi zimeshirikisha vyama vyote vya siasa. Vyama vyote 19 vilishiriki katika kuandaa kanuni hizi. Maoni yao yalipokelewa na yalifanyiwa kazi, na sehemu kubwa ya marekebisho haya ni marekebisho ambayo yalikusudiwa na sote ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanuni rafiki ambazo zitatumika katika uchaguzi huu bila kuwepo kwa migongano yoyote au sintofahamu yoyote inayoweza kujitokeza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuviomba vyama vyote kutoa fursa kwa waandikishaji ili waweze kupewa nafasi watekeleze jukumu hilo kwa mujibu wa kanuni. Narejea, ninawaomba viongozi wa vyama mbalimbali kutoa fursa kwa waandikishaji ili waweze kutekeleza jukumu hili la kikanuni ambalo limeelezwa kwa kina katika kanuni nilizotangulia kuzitaja hapo awali. Na kama ambavyo nimetangulia kusema, endapo kutakuwa na changamoto zozote, basi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunachukua hatua dhidi ya changamoto zozote ambazo zinaweza kujitokeza, kuhakikisha kwamba wale wanaojiandikisha, wale wanaotaka kwenda kujiandikisha, wale waandikishaji, wasimamizi wanapewa fursa ya kuandikisha katika misingi ya kanuni nilizotangulia kuzieleza hapo awali. Lakini waombe pia viongozi wa vyama vya siasa basi kutambua kwamba kanuni zetu zimewaweka wasimamizi wa uchaguzi, na wasimamizi wa uchaguzi hawa na wasimamizi wasaidizi, jukumu lao kubwa ni kupokea malalamiko mbalimbali ambayo yanaibuliwa katika maeneo yao. Niwaombe basi yule ambaye mwenye changamoto, mwenye malalamiko, kufikisha malalamiko hayo kwa wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ili waweze kuchukua hatua stahiki pale ambapo kuna changamoto mbalimbali zinazoweza kuibuka. Nirejee tena, niwaombe viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa ambao pengine wanaona kuna changamoto moja au mbili katika eneo husika, wafikishe changamoto hizo kwa viongozi, wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waliopo katika maeneo yote nchi nzima, ili changamoto husika ziweze kufanyiwa kazi. Na iwapo changamoto hizo zitahitaji kufika katika ngazi ya taifa, ninawaomba viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kufikisha changamoto hizo ili ziweze kufanyiwa kazi na kuepuka kulalamika tu pasipo kuchukua hatua ya kuleta changamoto hizo zifanyiwe kazi. Itambukwe kwamba sheria haijaacha mwanya hata kidogo wa kutoa fursa ya watu kulalamika ikiwa malalamiko yao. Kwa hiyo sisi tupo na wasimamizi wa uchaguzi wapo. Pale ambapo kuna changamoto popote, tunawaomba wazilete ziweze kufanyiwa kazi mara moja. Lakini pia kumekuwepo na taarifa kwamba yako maeneo ambapo baadhi ya watu wanaandikishwa ambao pengine umri wao ni mdogo. Ni taarifa ambazo nimezisikia, lakini hatujapata uthibitisho wa taarifa hizi. Nichukue fursa hii kueleza kwamba kanuni zetu za uchaguzi zimetoa maelezo ya kina kuhusu ni nani mwenye haki ya kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kanuni zetu zimeweka sifa na hadhi ya yule ambaye mwenye haki ya kupiga kura, na kanuni zimeweka wazi kabisa sifa ya kujiandikisha kupiga kura ni miaka 18 au zaidi ya hapo. Hivyo niwaelekeze wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi kuhakikisha kila mmoja wetu anajikita katika misingi ya kanuni, anajikita katika misingi ya taratibu ambayo imewekwa ili tuhakikishe kila mmoja wetu anapatiwa haki yake ya msingi. Yule mwenye haki ya kujiandikisha anapewa haki ya msingi ya kujiandikisha. Yule ambaye umri wake hauruhusu basi asiruhusiwe kujiandikisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi kujikita katika kanuni za uchaguzi ili kila mwenye umri wa miaka 18 aruhusiwe kujiandikisha, na yule ambaye umri wa miaka 18 hajafikisha, kanuni zimekataa wazi kabisa kwamba hana haki ya kujiandikisha. Kwa hiyo hili nilisema nilizungumze, pamoja na kwamba sina ushahidi, sijaletewa ushahidi wa jambo hili. Tunasikia katika mitandao ya kijamii, na unaposikia taarifa basi ni vyema ukaitolea ufafanuzi. Na sisi tunasema kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tunasema kwamba wasimamizi wa uchaguzi wajikite katika kuhakikisha kwamba misingi ya kanuni zetu imezingatiwa, ili yule mwenye umri wa miaka 18 awe ni mwanafunzi mwenye miaka 18 na kuendelea, awe ni mwanajamii wa miaka 18 na kuendelea, awe ni mwananchi wa miaka 18 na kuendelea, wapewe haki ya kujiandikisha katika daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini kumekuwepo na taarifa ya vituo bandia vya uandikishaji wapiga kura. Ndugu zangu waandishi wa habari, nataka nichukue fursa hii kuwafahamisha kwamba taarifa hii si sahihi na pengine inadhamiria tu kupotosha umma. Ikumbukwe kwamba jambo hili limezungumzwa kwa kina na msemaji wa serikali tarehe 10 mwezi wa 10 2024, siku moja kabla ya kuanza zoezi la uandikishaji. Msemaji mkuu wa serikali alitoa ufafanuzi wa kina kabisa vituo vilivyopo na vituo vilivyoongezwa. Vituo hivi vipo kwa mujibu wa taratibu, vipo kwa mujibu wa kanuni, na ikumbukwe kwamba tuna vituo takriban 80,812. Vituo vya kupigia kura na kujiandikisha vipo 80,812. Watanzania wanajiandikisha katika vituo hivi 80,812. Lakini ikumbukwe kwamba Tanzania katika mikoa 26 ambako uchaguzi wa serikali za mitaa unakwenda kufanywa, tuna jumla ya mitaa, tuna jumla ya vitongoji, tuna jumla ya vijiji vilivyoorodheshwa ni takriban 68,543. Ukilinganisha na vituo tulivyo navyo 80,812, maana yake ni kwamba tuna nyongeza ya takriban 12,269. Tuna nyongeza ya vituo 12,269. Vituo vilivyopo ni 80,812. Nyongeza ya vituo kwa mujibu wa mitaa tulionayo, kwa mujibu wa vitongoji tulivyonavyo ni 68,543. Tuna nyongeza ya vituo 12,269. Maana yake ni kwamba serikali iliangalia yako maeneo, kuna mitaa mikubwa, ipo vitongoji ni vikubwa, lakini yako maeneo ya misitu, yako maeneo ya mito, yako maeneo ya maziwa yanayotoka pengine kwenye kitongoji kimoja, yanayotoka pengine kwenye mtaa mmoja. Na serikali ikaona ili kuweza kupunguza mzigo kwa wananchi, kuweka kituo kimoja katika maeneo makubwa inaweza kusababisha sintofahamu kwa wananchi, kuwakatisha tamaa, pengine wananchi wangelazimika kusafiri umbali mrefu. Lakini pengine Wananchi wangebugudhika na kuona kwamba pengine wasingeenda kujiorodhesha katika uchaguzi wa serikali utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Hivyo serikali ikaona umuhimu wa kuongeza vituo zaidi ya 12,269. Uongezaji wa vituo hivi umezingatia pia jiografia ya nchi yetu na mahala eneo husika. Mfano, kama nilivyotangulia kusema, maeneo ya misitu, maeneo ya mito, kuvuka mito, maeneo ya visiwa, maeneo ambako wananchi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi katika maeneo mahususi, kwa mfano wafugaji, wakulima, wachimbaji migodini na umbali kutoka kituo kimoja hadi kituo kingine. Ifahamike pia, kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 796 na tangazo la serikali namba 797 kuhusu orodha ya maeneo yatakayoshiriki uchaguzi yanajumuisha jumla ya mitaa na vitongoji 68,543 kama ambavyo nimetangulia kusema. Lengo kuu la vituo vidogo ni kuhakikisha wananchi wote tunawafikia ili kila Mtanzania apate haki ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa. Kutowafikishia wananchi fursa ya kuchagua na kuchaguliwa ni kuwanyima haki yao ya msingi ya kikatiba. Suala la msingi ni pale inapobainika uhitaji wa kituo cha uandikishaji na kupigia kura, kanuni zinaelekeza vyama vya siasa vishirikiane na wasimamizi wa uchaguzi katika kuamua au kukubaliana kuhusu wapi kituo kiwekwe. Jukumu hili ni jukumu la vyama vya siasa kushirikiana na wasimamizi wa uchaguzi ili kuamua ni wapi vituo viweze kuwekwa. Lakini vituo nyongeza ni 12,269 na hivi vimetambuliwa kwa mujibu wa tangazo la serikali. Kwa hiyo ni vituo halali ambavyo vimetambuliwa, na lengo kuu ni kuwafikishia Watanzania huduma, ni kuwafikishia Watanzania ukaribu ili wapate haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa katika maeneo yao bila kuwepo kwa vikwazo vyovyote. Hivyo niendelee kuwasisitiza wadau kukaa na wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na kukubaliana maeneo yote ambayo ni muhimu kuwekwa vituo kwa ajili ya kuwafikia wananchi wote pasipo na vikwazo vyovyote vinavyoweza kuibuka katika maeneo yao. Ninashangaa kuona viongozi wa chama kuwazuia wananchi kufika kwa urahisi ili waweze kujiandikisha kupiga kura. Nitashangaa sana. Tuendelee kuwapa wananchi haki ya kuchagua na haki ya kupiga kura katika maeneo yetu. Kumekuwepo pia na malalamiko ya mawakala kutopokelewa vituoni siku yoyote ya uandikishaji. Taarifa hii tumeisikia pia, pamoja na kwamba si rasmi, lakini ni vyema tukaitolea ufafanuzi. Nitoe ufafanuzi kuwa swala la kula kiapo ni swala la kikanuni. Imeelekezwa kwenye kanuni ya 48, tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 ya kanuni ya 45 ya tangazo la serikali namba 500 na kanuni ya 45 ya tangazo la serikali namba 572. Hivyo nitumie fursa hii kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi kuhakikisha wanazingatia kanuni hizo. Aidha, maelekezo hayo nimeyapeleka kwa wasimamizi wa uchaguzi kupitia barua ya Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI yenye kumbu namba CCB.1 26/215 01/80 ya tarehe 14 Oktoba 2024 ambayo vyama vya siasa vimepata nakala kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Serikali tumeendelea pia kukaa na vyama vya siasa vyote 19 vinavyoshiriki uchaguzi huu mara kwa mara na kujadiliana namna bora ya kufanya maboresho pale yanapohitajika. Hivi karibuni tarehe 11 mwezi wa 10 2024, katika kikao cha Baraza la Vyama vya Siasa kilichofanyika pale Dodoma, vyama viliwasilisha maoni yao kuhusu tarehe za kuchukua na tarehe za kurejesha fomu kuwa tarehe 1 Novemba pekee haitoshi, na kwamba hitimisho lilifafanuliwa vyema tarehe 16 katika kanuni ya 16 fasiri ya kwanza na fasiri ya pili ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 17 fasiri ya kwanza mpaka ya pili ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574. Maana yake ni kwamba kulikuwepo na malalamiko kwamba tarehe ya kuchukua fomu na kurejesha fomu imekuwa ikilalamikiwa kwamba ni siku moja, lakini tukawarejea katika kanuni nilizozitaja hapo awali kwamba kanuni hizo zimeweka msingi na ufafanuzi wa kina kwamba serikali baada ya kupokea maoni hayo, lakini pia na msisitizo ulioainishwa katika kanuni, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba tarehe ya kuchukua na kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 26 mwezi Novemba na kurejesha tarehe 1 mwezi Novemba 2024. Hivyo ni wasihi wananchi wote wenye sifa ya kugombea, sifa zilizotajwa kwa mujibu wa kanuni ya 14 ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 15 ya tangazo la serikali namba 573, 571 na 574. Watanzania wote wanakaribishwa kujitokeza na kutimiza haki yao ya msingi ya kikatiba. Niwasisitize na niendelee kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa kila mmoja wetu. Uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi, nimekwisha lisema hili, lakini nitaomba nilisisitize tena. Kwa mujibu wa kanuni ya 16 fasiri ya kwanza na ya pili ya tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 17 fasiri ya kwanza na ya pili ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574, fomu za uteuzi kwa wagombea zitaanza kutolewa na kurejeshwa kuanzia tarehe 26 Oktoba hadi tarehe 1 Novemba 2024. Hivyo wasimamizi wa uchaguzi wakahakikishe taratibu zinazingatiwa na kanuni hii inasimamiwa ipasavyo ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi kwa vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi huu inakuwa ni mchakato huru na wa haki wenye kusimamiwa kwa misingi ya katiba na sheria za nchi yetu. Maelekezo yangu kwa wasimamizi wa uchaguzi. Nitoe maelekezo kwa malalamiko yanayotolewa ya kwamba yanafanywa na baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi katika vituo vichache kuhusu kukiuka kanuni. Nitumie fursa hii kuwataka wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni, kuzingatia viapo vyao katika maeneo yao na kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa. Nimetoa maelekezo pia kupitia kwa Katibu Mkuu kwa barua niliyotangulia kuitaja hapo awali. Ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni hizi na taratibu ambazo zimewekwa pamoja baina ya viongozi au wawakilishi wa vyama vyote vya siasa 19 vilivyoshiriki katika kuandaa kanuni hizi. Aidha, nivisihi vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi kuweka maslahi mbele ya wananchi ili kuhakikisha wananchi wanajiandikisha pasipo kuleta taharuki au kuweka vikwazo ambavyo vitawafanya wananchi wakose haki yao ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa. Nitarejea. Ninaomba nichukue fursa hii kuvisihi vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi kuweka maslahi ya wananchi mbele na kuhakikisha wananchi wanajiandikisha pasipo kuwepo kwa bugdha au taharuki au kuwepo kwa vikwazo ambavyo vitawafanya wananchi wakose haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini tumie fursa hii pia kuzungumzia mwenendo wa uandikishaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania kwa mwitikio wao mzuri wa kujiandikisha katika siku hizi nne za mwanzo. Ninawapongeza sana Watanzania wote waliojitokeza katika siku hizi nne kujiandikisha katika daftari hili la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe taarifa kwa waandishi wa habari, hadi kufikia jana tarehe 14 Oktoba jioni 2024, siku nne tangu kuanza kwa zoezi hili la kuandikisha, yani tarehe 11 mwezi wa 10 2024, katika mikoa yote 26 tumeweza kuandikisha kwa asilimia karibu 45. Hii ni pongezi kubwa sana kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuendelea kujiandikisha katika maeneo yao. Hii ni kwa Watanzania wenye sifa za kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ninawapongeza Watanzania wenye umri wa miaka 18 ambao tayari wamejiandikisha katika vituo mbalimbali nchi nzima. Mpaka sasa tumefikia asilimia 45 ya kujiandikisha. Hatua hii, kazi hii ni mwitikio mzuri wa Watanzania wa kutambua haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria, haki yao ya kikanuni na haki yao ya kitaratibu ya kutoka majumbani na kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Lakini endelee kutumia fursa hii kuwahimiza Watanzania wote wenye sifa za kupiga kura waendelee kujitokeza kujiandikisha, kwani zoezi hili linaloendelea sasa ni zoezi la nchi nzima na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 11. Zoezi hili litakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Ikumbuke kwamba zoezi hili lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Tusisubiri zima moto. Niwaombe wa Tanzania tusisubiri zima moto. Wale ambao bado hawajajitokeza, zaidi ya asilimia karibu 55 ambayo bado hawajajitokeza, wajitokeze sasa kujiandikisha katika vituo vyao, katika maeneo yao ya makazi wanapoishi wao wenyewe, ili kusudi baada ya kubandika majina au orodha ya wapiga kura kusitokee na mkanganyiko wowote kuonekana kwamba huyu pengine aishi katika eneo hili au huyu hatumfahamu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kujitokeza kujiandikisha katika maeneo yao, na wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wapo katika vituo kuwasubiri Watanzania kuweza kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Itoshe kusema ninawashukuru sana kwa asilimia hii ya 45 kwa siku nne, maanake ni hatua kubwa sana ambayo taifa letu imeipiga, na pengine hii ni mara ya kwanza kabisa kupiga hatua kubwa hii katika miaka mingi toka mfumo wa vyama vingi ulipoanza. Nawashukuru sana. Niendelee kuwasihi, serikali itaendelea kuhakikisha inazingatia misingi yote ya utawala bora na kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa kuzingatia kanuni, taratibu, miongozo, lakini pia tutahakikisha kwamba utulivu na amani katika maeneo yetu unazingatiwa. Hata hivyo, ipo mikoa inafanya vizuri katika zoezi hili la uandikishaji na mingine bado kidogo inasuasua. Nichukue fursa hii kuitambua mikoa ambayo imefanya vizuri hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2024 ni pamoja na mkoa wa Tanga ambao uandikishaji umefika karibu asilimia 54.7, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Iringa. Mikoa hii imefanya vizuri kwa hatua hii ya awali. Aidha, ipo mikoa ambayo iko chini ya wastani inayokusudiwa. Kwa mfano, mkoa wa Katavi uko chini, mkoa wa Kilimanjaro uko chini, mkoa wa Geita uko chini, mkoa wa Kigoma bado uko chini, pamoja na mkoa wa Manyara pia uko chini. Lakini ipo mikoa yenye watu wengi, hata hivyo uandikishaji ni bado chini ya asilimia 40 kama inavyotarajiwa hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2024. Mikoa hii ikifanya vizuri itaonyesha taswira ya wananchi wengi kujitokeza katika maeneo yao. Mikoa hii ambayo bado iko chini ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam ambao uko karibu asilimia 35.3, mkoa wa Mwanza uko asilimia 34.2, mkoa wa Morogoro asilimia 37.9, mkoa wa Dodoma asilimia 38.5, mkoa wa Tabora asilimia 27.7 pamoja na mkoa wa Kagera asilimia 34.8. Ninawasihi wakuu wa mikoa yote hii pamoja na viongozi wa halmashauri kuendelea kuwahimiza Watanzania kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la makazi litakalotumika kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Waendelee kutengeneza hamasa ili Watanzania waweze kujitokeza katika maeneo yao na kuondosha changamoto hii inayoonekana kwamba maeneo haya yana idadi kubwa ya watu, lakini waliojitokeza ni chini ya asilimia 40 kama ambavyo nimetangulia kusema. Aidha, ninawaelekeza wakuu wa mikoa kuhakikisha wanaendelea kusimamia kwa ukaribu wasimamizi wa uchaguzi ili waweze kuhakikisha wanazingatia sheria, wanazingatia taratibu na wanazingatia kanuni za uchaguzi kama zilivyoainishwa, na yeyote atakayebainika kukiuka misingi ya kanuni achukulie hatua za kinidhamu mara moja. Nitarejea. Ninawaelekeza wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha kwamba wanakusimamia kanuni, wanasimamia taratibu, wanasimamia miongozo, na yeyote kati ya wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi, yeyote atakayekiuka taratibu, atakayekiuka kanuni, basi hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa mara moja. Niwatake wadau wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan vyama vya siasa, kuhakikisha wanazingatia sheria, wanazingatia kanuni, wanazingatia miongozo ya uchaguzi pasipo kuwepo na mihemko ya kutaka jukumu zima au zoezi lote la uchaguzi kuvurugika. Kwa hiyo niwaombe na kuwataka vyama vyote vya siasa kuzingatia miongozo, kuzingatia kanuni, kuzingatia taratibu na kujiepusha na mihemko inayoweza kuleta sintofahamu katika jamii. Nitoe rai kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kila wilaya nchini viendelee kufanya ufuatiliaji, na endapo itabainika dosari yoyote ya kiusalama yenye lengo la kutaka kuhujumu zoezi hili, hatua kali zichukuliwe mara moja dhidi ya yeyote mwenye dhamira ya kuleta sintofahamu katika jamii, dhidi ya yeyote atakayeonekana kuleta pengine dosari zozote za kiusalama katika wilaya zao na mikoa yote nchini, kuhakikisha kwamba hatua kali zichukuliwe mara moja dhidi ya yoyote ambaye anadhamiria kuvuruga amani na usalama katika maeneo yetu huko nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.